Leo tunazindua programu ya kuboresha kada ya ualimu. Tunazungumza sana mambo ya shule. Shule sio majengo, sio madawati. Ukiwa na majengo na madawati na wanafunzi sio shule. Ukiwa na mti wenye kivuli kizuri na walimu una shule, japo itakuwa inahitaji miundombinu. Kwetu sisi elimu kwa kweli inategemea asilimia kubwa sana kwa walimu. Kwa hiyo ni uzinduzi muhimu sana katika maendeleo ya elimu ya Tanzania, na maeneo ambayo tutagusa nitatolea maelezo kidogo tu. Programu hii inafadhiliwa chini ya utaratibu wa Global Partnership in Education, ambayo mwenyekiti wake wa bodi kwa dunia nzima, sio Tanzania tu, hata Afghanistan na nchi nyingine, kwa heshima kubwa kwa Tanzania, ni rais wetu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Programu hii ambayo katibu mkuu aliingia mkataba na GPE tarehe 30 Novemba mwaka jana, itakuwa inaendelea kuanzia mwaka 2023-2024 mpaka 2026-2027. Kwa wanaotusikiliza sana, 2027 tunafika njia panda katika elimu, kutekeleza sasa ile elimu ya lazima ya miaka 10. Kwa swala hili ni muhimu sana kutufikisha pale ambapo tunataka kufika. Mfumo wa utaratibu huu ni wa aina mbili. Kuna fedha ziko katika utaratibu wa fixed, zinakwenda hazina moja kwa moja kama msaada kwa wadau wote ambao wamepitisha fedha zao kupitia GPE. Kuna mfumo mwingine unaitwa variable, ni ile tunasema kulipa kulingana na matokeo au EP4R. Kuna swala linaitwa Disbursed Linked Indicators, vitu ambavyo sisi kama serikali lazima tuvifanye, tuvitekeleze ili tuendelee kuchukua fedha hizi. Kwa kuna masharti, na ni masharti ambayo tumeyakubali sisi, ni mazuri kwa sababu yanatusaidia kuendeleza elimu yetu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu ambao tuko kwenye sekta hii kuhakikisha kwamba hizi DLI kweli tunazisimamia, tunatekeleza ili tuweze kupata fedha zote ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuboresha kada ya ualimu. Sasa tunapozungumza mageuzi, na tunazungumza sana mageuzi ya elimu, mara nyingi tunazungumzia sera na mitaala, lakini lazima niwakumbushe, tangu tulivyosoma hotuba ya kwanza ya kutangaza mageuzi tulizungumza vitu saba. La kwanza ni sera, mabadiliko ya sera. Pili, sheria ya elimu. Tukisema sasa elimu ya lazima ni miaka 10, sio miaka 7, lazima turudi kwenye sheria ya elimu ya mwaka 1978. Tatu ni mitaala. Kwenye sera na mitaala kazi kwa kweli tumemaliza. Mitaala utekelezaji umeanza kwa awamu na tunajifunza tunavyotekeleza. Lakini nne ni utoshelevu wa walimu, wakufunzi na wahadhiri. Tano ni ubora wa hao walimu, wakufunzi na wahadhiri. Sita ni miundombinu tulionayo mashuleni ikiwa ni pamoja na nyumba za walimu. Na saba ni vitendea kazi. Sasa programu hii tunayozindua leo inagusa sehemu za utoshelevu wa walimu, inagusa vile vile swala la ubora, inagusa miundombinu na inagusa vitendea kazi. Kwa vipi? Katika kuendeleza walimu tunazungumzia mafunzo endelevu kwa walimu, kuendelea kuandaa, kuwapanga, kuwasaidia, kuwajenga walimu wetu, uwezo wao uzidi kuwa mkubwa kadiri siku zinavyokwenda. Zoezi hili limeshaanza. GPE inakuja kutuongezea kasi ya kazi hii. Tuliahidi kwamba kwa walimu tutakuwa tunatoa elimu bila ukomo, kuhakikisha kwamba mara kwa mara tunakutana, tunajadiliana, tunaelezana, na tutakuwa tunatumia vizuri zaidi zile Teachers Resource Centers kuhakikisha kwamba walimu wanabadilishana uzoefu, unafundishaje Kiingereza mwanafunzi akielewe, hisabati na kadhalika. Chini ya programu hii kuna kuendeleza makazi ya walimu. Kilio baadhi ya maeneo vijijini ni kasi ya ujenzi wa nyumba za walimu ambayo imeanza hasa katika awamu ya 6, tuendelee nayo ili walimu wapate makazi mazuri ya kufanyia kazi. Kuwa na motisha kwa ajili ya walimu, mgawanyo mzuri wa walimu katika nchi hii ili kuhakikisha kwamba kila eneo linapata walimu wa kutosha, sio shule moja inakuwa na uhaba mkubwa sana wa walimu alafu walimu wengi wamerundikana mjini.
Na vitendea kazi. Sasa haya serikali imekuwa ikiyafanya. Kinachofanyika chini ya GPE ni kutuongezea kasi. Kwa mfano, walimu wote kabisa Tanzania waligawiwa vishikwambi, tablets, kwa ajili ya kuwasaidia kufundisha, na wanaweza ka-download textbook zote ambazo ziko online kutoka TET. Lakini programu hii inatusaidia sisi kuongeza nguvu katika kujenga vitendea kazi. Sasa niseme hili linaendana sana na sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ambayo sasa hivi tuna toleo la 2023. Ukipenda ita tu sera ya elimu, ambayo imesisitiza sana uendelezaji wa walimu. Kwenye sera hii tumezungumza kwamba walimu ambao wameshaajiriwa tutaendelea kuwajengea uwezo, tutawekeza kwa walimu wetu waendelee kuongeza ubora wao kwa ajili ya kuendeleza elimu katika mashule yetu. Kwa walimu wapya tutakuwa na chujio la kuamua nani atakuwa mwalimu. Hatutaajiri mtu bora amesomea ualimu. Sasa hivi utaratibu kwenye sera unatamka, wanakuja watu wanaomba kazi ya ualimu, tutakaa chini, tutafanya assessment, tutafanya mtihani, tutachagua waliofanya vizuri zaidi kwa ajili ya kuingia kwenye ualimu. Tunafanya hivi kuonyesha heshima kubwa kwa walimu. Tunafanya hivyo kwa madaktari, tunafanya hivyo kwa wahasibu, tunafanya hivyo kwa wanasheria, lakini wahasibu, madaktari, wanasheria wote wanapitia kwenye mikono ya walimu. Kwa hiyo tunahitaji zaidi walimu wawe bora zaidi, ili huko mbele tunapokuwa na madaktari, hata tukiwafanyia tathmini baada ya degree zao, tuhakikishe kwamba wanafanya vizuri. Kwa hiki kinachofanyika hapa ni mwendelezo wa kile ambacho kiko katika sera yetu. Kwa hiyo mimi nimalizie tu kabla ya kukaribisha Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Natoa tena shukrani zetu kwa rais wetu kwa yale makubwa anayofanya na ujasiri mkubwa wa kusema twende kwenye mageuzi ya elimu. Alijua na alituambia, najua hapa mtakuwa mnakuja na bakuli kutafuta fedha na ni gharama kubwa sana. Akasema lakini hili ni muhimu, twende nalo. Kwa sababu ya diplomasia yake nzuri, leo tunaona mafanikio ya kuwazindua hii programu ya kuboresha kada ya ualimu. Na kwa kweli GPE ilifanya mkutano wake hapa Tanzania upande wa Zanzibar, kwa sababu diplomasia ya nchi yetu imesimama barabara, na mwanadiplomasia namba 1 hapa nchini ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli.